Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Naamini uko salama, Mungu ni mwema na kila wakati yeye ni mwema kwa upendo wake mwingi na baraka zake tele katika maisha yetu. Ametutendea makubwa, ameweza kutupigania, ameweza kutuongoza kutoka hatua moja hadi nyingine. Yeye ni mwema kwa baraka zake pamoja na upendo wake katika maisha yetu, na kila kukicha tunazidi kuona baraka zake zikitembea pamoja na sisi. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu na jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemwandaa kwa ajili ya maisha yetu. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini ya kwamba lolote lile ambalo tutazungumziwa na mtumishi wa Mungu litakuwa la manufaa sana, na zaidi ya yote tutaweza kukua kiroho. Hivyo basi na kualika ili tukasikie kutoka kwa Mungu.
Mpendwa mtazamaji wangu mpendwa, asubuhi ya leo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni matumai yangu ya kwamba umeamka vizuri, ukiwa hai, ukiwa na furaha na ukiwa hata na shauku kuu ya kutenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Karibu katika kipindi cha leo cha Manyunyu ya Baraka, ambayo naamini ya kwamba imekuwa ni baraka kwako siku baada ya siku. Na tuombe. Mwenyezi Mungu uliye mtakatifu, tunakushukuru, tunakuabudu asubuhi ya leo kwa maana umekuwa mwema kwetu siku zetu za kuishi hapa duniani. Twashuhudia nguvu zako, twashuhudia uwepo wako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo umetupa kuwepo, tukiungama dhambi kwa wanadamu katika ulimwengu huu, ili Baba Mwenyezi Mungu uweze kutusamea yote yasiyo ya mapenzi yako. Na kwa wakati huu ambapo utachongea mbele ya kiti chako cha rehema, uturehemu na utusaidie, na uweze kutufundisha kweli zako zote. Neno lako liko mikononi mwetu na liko mikononi mwako. Tuomba ili Baba Mwenyezi Mungu utusaidie tuweze kuyatambua mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Mtazamaji wangu mpendwa, siku ya leo tutaweza kuangazia neno katika kitabu cha Zaburi mlango huu wa 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Na tusome. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyezingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa udharauliwa, bali uwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadiliki maneno yake. Hutoa fedha yake apate kula riba. Hakutwaa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo ataondoshwa milele. Mtazamaji wangu mpendwa, nataka tuweze kuangazia kuhusu maskani ya Mungu ama maskani ya mbinguni. Mbinguni ni makao ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Yesu alipotoka duniani alienda kutuandalia makao, na akasema ya kwamba atarudi tena duniani kuchukua wateule. Na kama vile ambavyo tumesoma katika Biblia siku ya leo, mwandishi wa kitabu hiki alikuwa na swali. Kwa sababu gani alikuwa ameishi katika dunia hii na akaishi na wanadamu, akatangamana na wao, akatazama mienendo yao, akaweza kuwa na swali kwa kweli, ni nani atakayeweza kukaa katika hema yake Mungu? Ni kwa sababu gani anaweza kuwa na maswali yale? Inawezekana kuwa waliokuwa wanaishi naye walikuwa wanaenda kando na mapenzi ya Mungu. Alikuwa anatazama kule, anapata wengi wameasi hata lile neno la Mungu, na hata wengine hawataki kulisikia. Wamefanya mambo yote kuwa mambo ya kawaida. Kwa hivyo akakuwa na swali moyoni mwake, na hata anauliza kwetu sisi siku ya leo, ni nani atakayekaa katika hema yake Mungu? Na hata akaendelea na kuuliza, ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Kwa ule mshangao akawa na maswali. Kwa ule mshangao akawa anauliza maswali, ni nani atakayefaa ama atakayekaa katika kile kilima kitakatifu. Mpendwa mtazamaji wangu, unafahamu kuwa tutaweza kuhama dunia hii? Tukihama dunia hii, tutaweza kurejelea mbinguni kwa Baba yetu. Kristo mwana wa Mungu alipopaa mbinguni, alisema kwamba anaenda kutuandalia makao, na atakapomaliza kweli atakuja kutuchukua. Siku moja utakoma, siku moja utakufa na utaweza kwenda katika yale maskani ya Mungu. Lakini swali ni kwangu na swali ni kwako. Kwa kweli nimeyatimiza yale ambao yanaweza kunifanya niingie katika maskani ya Mungu? Kunao mambo ambayo yanaweza kunizuia kuingia katika ule mji. Kunao mambo ambayo yanaweza kunizuia nisije nikafaa kuwa katika wale ambao wataweza kuchukuliwa kuingia katika ule mji mtakatifu wa Mungu. Na ndio sababu nimesema ya kwamba siku moja utakufa, nami siku moja nitakufa. Utaenda wapi? Nami nitaenda wapi? Kuna makao ya mbinguni na kuna jehanamu. Wote wasiomwamini Kristo, wale ambao wanatenda mapenzi ya kiibilisi, wataenda katika jehanamu ama ziwa liwakalo moto. Wale ambao wameweza kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wameishi siku zote katika kutunza sheria na amri za Mungu, wataingia mbinguni mahali patakatifu. Mpendwa mwenzangu, siku ya leo mbinguni hatuendi na miguu. Mbinguni hatuendi kwa nguvu zetu. Mbinguni hatuendi kwa uweza wetu ama wala utajiri tulio nao. Na mbinguni hatuendi kwa ajili ya umaarufu tulio nao. Mbinguni tutaenda kwa ajili ya matendo mema ambao tutaweza kuyafanya kulingana na mapenzi ya Mungu tukiwa humu humu duniani. Ndiyo maana mwandishi wa Zaburi hii kwa swali hii aliyokuwa anauliza, ni nani atakayeweza kukaa katika maskani yake Mungu? Ni nani atakayeweza kukaa katika kilima kitakatifu? Mbinguni kwa Baba ni mahali patakatifu na hapataingia chochote kilicho kichafu. Biblia imekuwa na jibu na hata ikaweza kutoa mambo yale ambao yule aliye na uwezo wa kuingia pale mahali patakatifu ni namna gani alivyo. Jambo la kwanza ni mtu yule aendaye kwa ukamilifu. Katika mienendo yako mtazamaji, unaenda kwa ukamilifu? Ni yule kwamba anatenda haki siku zote, hata iwe ni wakati gani, anatafuta kutenda haki. Katika maisha yako unasimamia ukweli. Katika matendo yako unatenda yaliyo ya kweli machoni pa Mwenyezi Mungu. Mungu anapendezwa na mambo yale ambayo unayatenda ukiwa duniani. Ni mtu yule asemaye kweli. Kwa wakati huu na kwa siku hizi, jambo hili la kusema kweli limekuwa haba kwa wanadamu. Wengi wameanza kuwa waongo, wanashikilia kuwa waongo sana kuliko kushikilia kuwa kweli. Na mambo mengi wanayotenda katika dunia hii hawana ushuhuda kuhusu jambo hilo wanalotenda wala kulifanya, kwa sababu wameshikilia ama wamekuwa wasemaji wa uongo, si wasemaji wa ukweli. Kuna wengi ambao kazi yao ni kuwasingizia wengine na ulimi wao. Biblia imesema ya kwamba yule asiyesingizia kwa ulimi wake ndiyo akana kibali cha kuingia mahali patakatifu. Yule ambaye hatendi wengine mabaya hako na kibali cha kuingia katika maskani ya Mungu. Yule ambaye asengenyi jirani yake ako na kibali cha kuingia mahali patakatifu pa Mungu. Yule ambaye hata akiapa jambo lolote lile hatabadilika, hata iwe kutakuja jambo gani. Ameshikilia ile tu jambo aliyekuwa ameapa kulitimiza, ikiwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Huyo atakayeingia mahali pale ni yule ambaye atatoa fedha yake ili aweze kupata riba. Yule atakayeingia mahali pale ni yule ya kwamba atakataa rushwa, onko kwa ajili ya kuangamiza asiye na hatia. Ndugu yangu mtazamaji, asubuhi ya leo tunapaswa kuelewa kwamba maskani yetu tutayajenga tukiwa humu humu duniani.
Tia bidii kutengeneza ya kwako, nami nitie bidii katika kutengeneza ya kwangu. Kwa sababu gani? Yesu anakuja kunyakua kanisa, anakuja kutwaa kanisa kama bwana harusi, na atapeleka watakatifu wote juu mbinguni, wataweza kumiliki maskani ya mbinguni, maskani ya Mungu. We uko tayari? Umejiandaa pipi? Pendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, asubuhi ya leo umejiandaa pipi kwa ajili ya kuingia mahali patakatifu katika kilima cha Bwana? Tunapomaliza tukitazama katika kitabu cha Mungu wa Filipi 3 mlango wa 20, Biblia inasema ya kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Kristo. Sisi tuliomwamini Kristo, wenyeji wetu uko mbinguni. Na ndio nilitangulia kusema huko hatuendi na miguu, hatutaabiri gari twende huko. Italingana na matendo yako, italingana na jinsi unavyoishi katika ulimwengu huu, italingana kana kwamba umetunza yale mambo ambayo tumeyataja taja, kama vile mtumishi wa kitabu wiki Zaburi vile alivyoweza kuandika. Mpendwa wangu, mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, tia bidii kujenga maskani ya kwako, tia bidii kuyatengeneza ya kufae kwa sasa na hata kwa siku zijazo tutakapomiliki katika ufalme wa Mungu wa mbinguni. Bwana atubariki na abariki neno lake takatifu. Amen. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuabudu, tunakupa sifa na utukufu ukiwa mahali pako pa juu. Wakati mwema huu tumekuwa na wakati mwema wa kusikiza kutoka kwako, na kwa maana umenitumia, maana mimi ni chombo chako cha kupasa sauti. Naomba kwa ajili ya mtazamaji wangu mahali alipo, ili Baba Mwenyezi Mungu umsaidie kuishi maisha matakatifu, kukaa katika mpango wako, ili Kristo atakapokuja kunyakua kanisa asije akabaki. Tusaidie Baba Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tunapoanza kazi zetu, uwe pamoja nasi na kuandamana nasi. Roho Mtakatifu wako ambao ni mwalimu na msaidizi wetu, twaomba atuongoze kuelekea ukweli wako wote, ili tuweze kuwa na wakati mwema siku yote. Tufikapo mwisho wa siku tushukuru jina lako. Twaomba haya yote na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Neno lake Mungu limetujia, naamini kila mmoja ameweza kujifunza jambo fulani kutokana na neno hilo. Huwa anasema kuwa neno la Mungu ni upanga mkali, unakata mbele na nyuma. Neno hilo linaweza kukata yale makali ambayo hayafai, yale makali ambayo yanatufanya turudi nyuma kukua kiroho, yale makali ambayo yanatufanya sisi tusisonge mbele. Lakini kwa kutumaini huyu Mungu basi na kuweza kuamini jina lake pamoja na kumwalika katika nafsi ya kila mmoja, yeye ni mwaminifu na kwa uaminifu wake ndo tunasonga mbele. Ndio maanake tuna kila sababu la kushukuru. Neno hilo naamini ya kwamba ni la manufaa sana katika maisha yetu na tutazidi kukua kiroho. Mwenyezi Mungu nakubariki kwa kuteua wakati wako na kutakia siku njema hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri ya kuonana.